Hatma ya Fei Toto Yanga kujulikana leo. Ile kesi ya kimkataba inayomhusisha Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto na Yanga inatarajiwa kutolewa ufafanuzi leo Alhamisi kwenye ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF Ilala jijini Dar es Salaam. Hiyo ni baada ya Fei Toto kuomba review juu ya majibu ambayo ilitolewa na Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya TFF. Kamati hiyo ilitoa uamuzi juu ya shauri lililowasilishwa na Yanga baada ya Fei Toto kuvunja mkataba, ikielezwa hakufuata utaratibu maalum, ambapo majibu yalitoka kwamba kiungo huyo bado ni mchezaji halali wa timu hiyo. Taarifa zinabainisha kwamba awali katika kesi hiyo Fei Toto alikuwa anasimamiwa na wanasheria wawili, Makubi Kunju Makubi na Nduruma Kea Majembe, lakini baadaye akaongezwa Fatuma Karume ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar Aman Abeid Karume na mjukuu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Fatma Karume ambaye ni mwanasheria wa Kitanzania na wakili wa kujitegemea, mwanaharakati ambaye aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLC, leo anatarajiwa kuliongoza jopo la mawakili wanaomsimamia Fei Toto katika kesi hiyo. Yanga walifungua shauri hilo TFF wakipinga uamuzi wa Fei Toto kuvunja mkataba uliosalia mwaka mmoja na nusu na kurudisha kiasi cha shilingi milioni 112 ambacho alikitoa kwa ajili ya kutimiza takwa la kuvunja mkataba huo uliotarajiwa kumalizika Mei 30, 2024. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.